Na wakulima wa mmea wa makademia wanaendelea kuhesabu hasara baada ya soko la zao hilo kusambaratika. Miaka ya awali, kilo moja ya makademia ilinunuliwa kati ya shilingi 150 na shilingi 200, ila kwa sasa kilo moja ni kati ya shilingi 10 na shilingi 20. Hata hivyo, kikundi kimoja cha wakulima kimeleta afueni miongoni mwa wakulima kwa kuanzisha kiwanda cha ambacho kinasaga zao hilo na kutoa bidhaa ambayo inaweza kunywewa na ambacho wanasema ni manufaa makubwa kwa kiafya. Clement Masombo na taarifa kamili.
Takriban miaka 500 iliyopita, wakazi wa eneo la kati ya nchi ambao hujulikana sana kwa ukulima wa mimea kama vile kahawa na majani chai, waliasi kilimo cha mimea hiyo na kukumbatia mmea wa makadamia ambao wakati huo soko lake lilikuwa limeimarika, kilo moja ya makadamia ikinunuliwa kati ya shilingi 150 na shilingi 200. Wengine walikata miti ya majani chai na kahawa shambani na badala yake kupanda makadamia.
Hii shida zile tuko nazo ni kukosa soko. Soko imekosa. Tulikuwa tunanunuliwa shilingi 150, 200, na sasa inatoka shilingi 20, shilingi 10, inawekwa kama madazi.
Ila furaha yao haikudumu kwa kipindi kirefu, kwani masoko ya nje waliotegemea kwa kuuza bidhaa zao yaliwageuka baada ya serikali kupitia bunge la taifa kuweka sheria kali dhidi ya wauzaji wa makadamia, hali iliyolazimu wengi wa wakulima kusalia na zao lao shambani.
Kwa miaka kama 3 sasa kutoka 2020 makadamia imekuwa ikiwa na bei ya chini sana, na mwaka hii ya 2023 hata tunaweza sema price ya makadamia ni zero.
Siku za hivi karibuni makadamia imekuwa ikiuzwa na wachuuzi sokoni, huku kilo moja ikiuzwa hadi shilingi 20 kutoka shilingi 200. Wakulima wanasema imekuwa ni kero kubwa kwao.
Hakuna watu wananunua makadamia, na wale wenye wanajaribu kununua wananunua kwa bei ya shilingi 10, 20 na 30, na hiyo haiwezi hata kulipa gharama ya kutoa makadamia hata kwa shamba.
Kutokana na hali hii, kikundi cha wakulima wa eneo bunge la Tetu walibuni njia mwafaka ya kujipa riziki kutokana na mazao yao na kuanzisha kiwanda kidogo cha kusaga makadamia pamoja na maganda yake na kupata bidhaa ambayo inaweza nywewa kwa chai ama hata uji.
Nimekuwa niki market hizi products zetu, and the feedbacks we're getting from our consumers zinatupea moyo kuwa hii product yetu ni kitu mzuri sana. So it is being loved by each and everyone who is consuming it.
Wanasema kuwa kinywaji cha bidhaa hii kina manufaa makubwa ya kiafya kuliko manufaa yanayotokana na kahawa ama chokoleti. Changamoto hata hivyo imekuwa jinsi ya kuimarisha kiwanda chao kuwa na uwezo wa kusaga mazao mengi ili kuwanusuru wakulima kutokana na hasara inayowakumba kwa sasa.
Zile charges tumekuwa nazo sana sana imekuwa capital, sababu unajua tumeanza hii project ambapo ni wakati mgumu, watu hawana pesa. Hata members tukisema tuchange hata 500 ili tuweze kufikisha pesa yenye waweza nunua mashini inakuwa ni shida.
Clement Masombo, KTN News.
Na wakazi wa kaunti ndogo ya Turbo hawatalazimika